Yes, kama ilivyo kawaida kusogeza zile stories zinazo trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia kukuletea zile exclusive interviews kutoka kwa wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania kutoka kwenye on trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com. Leo tuko live na msanii kutokea 255 Bongoland, namzungumzia mmiliki halali wa wimbo wa Da Kugumu ambaye anakwenda kwa jina la MARIOO. Tuko naye live right now.
Nzuri sana.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana kaka, niambie.
Okay. Mimi namfahamu MARIOO kwenye nyimbo kama tano hivi ambazo ni wimbo wa kwanza ni Bure, wa pili Da Kugumu, wa tatu Shilingapi, wa nne Njia Panda.
Poa hapo.
Yes, hizo hapo ambazo nimezitaja. Upi kati ya nyimbo hizo ni wimbo wako wa kwanza kabisa kuufanya?
Ambao ngoja kufanya mimi ni Bure, ndio ilikuwa wa kwanza kufanya, lakini wimbo wangu official ambao nimeurelease ni Da Kugumu peke yake. Huo ndio wimbo wangu official, na hata kwenye bio Instagram yangu ipo link ya video ya Bure, link ya video ya Da Kugumu, na media zote kuna hiyo Da Kugumu. Wimbo wangu official, na nimeona ni wakati mzuri wa kuitoa.
Okay. So tumeona Da Kugumu ndio wimbo official, lakini tunamfahamu MARIOO ni mtunzi mzuri wa nyimbo mbalimbali.
Kaka.
Hadi leo umetunga nyimbo ngapi?
Nimetunga nyimbo nyingi. Ikiwemo Wasikudanganye Nandy, na Mpapapa ya Jige, na Bembea ya Bipo, Pambe ya Christian Bella, Bado ya Mwasiti, Nimekuelewa ya Maua Sama, kuna Chapalapa ya Celine, kuna Dawa ya nini, nyimbo nyingi sana nimetunga na nashukuru pia zimefanya vizuri kwenye game na mpaka sasa zimefanya vizuri pia.
Okay. Okay. Tumeona umetunga nyimbo za wasanii mbalimbali wakubwa hapa Tanzania na wewe ulikuwa haujatoka kama msanii. Ni kitu gani ambacho kimekuvuta mpaka ukasema kwamba sasa nataka niingie kwenye game rasmi kama msanii?
Before kuandika hizo ngoma zote mimi nilikuwa niko kwenye game, sema tu nilikuwa sijaanza kujulikana hivyo, na uandishi ndio umenitambulisha mimi kama kijana ambaye yuko mtaani na ana talent na vitu kama hivyo. Lakini mimi nimeanza kurekodi ngoma zangu muda, nimeanza kurekodi ngoma kali kitambo ziko ndani, lakini kwa sababu nilikuwa naamini kila ngoma yangu ni kali, nikaona hizi inabidi nizitafutie mazingira mazuri ya kuzitoa, ndio nikaanza kudondokea kwenye uandishi. Niliamini kabisa kwamba huko watu wanaweza, kwa sababu niliamini ninachokifanya, watu wanaweza kujua nini nakifanya, hata baadaye nikija kutoa ngoma yangu kwa sababu ni kali, itafika sehemu fulani na watu fulani wataelimika na watu fulani wataburudika kupitia kazi yangu pia. Kwa hiyo nilianzia huko, nilikuwa nina ngoma zangu tayari ndani, kwa hiyo katika kutafuta connections ya kuzitoa ndio ikabidi nianze harakati za kuandikia watu, na nashukuru ndio kitu ambacho kimenitambulisha. Lakini mimi ni mwimbaji zamani kabla hata kufanya uandishi kwa watu wengine. Mimi ni mwimbaji na ni mwandishi zamani kabla hata sijamwandikia mtu yoyote.
Okay, ni mwaka gani umeanza kuandikia watu rasmi?
Mwaka jana nafikiri, mwaka jana.
2017.
2017 ndo nimeanza kuandikia watu, lakini toka nazaliwa, toka naanza kujua muziki, mimi najiandikia ngoma zangu mwenyewe na ngoma ninazo kibao ndani.
Okay, ni msanii gani ambaye alikuwa amekuvutia ukasema kwamba napenda anavyofanya na natamani siku moja niwe kama yeye?
Bwana mwenye buku anisaidie hapa. Nataka nimpe jamaa tenti ya watu wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi, watu wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi wanani-inspire sana sana, watu ambao unajua mtu kama Diamond ni mtu ambaye tunamwangalia yeye yupo sehemu nzuri, lakini bado anapambana kama bado anatafuta nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ni mfano mzuri kwangu mimi pia, na watu wengi ambao wanafanya vizuri wanani-inspire na vitu kama hivyo.
Okay, na kwa mwaka 2017 ndio umeachia wimbo mmoja, si ndio?
Mwaka 2018 ndo nimeachia ngoma yangu official mimi Da Kugumu.
Ambao ni Da Kugumu 2018. Okay. Lakini tunaona kuna wimbo kama Shilingapi, lakini pia kuna Njia Panda, nadhani kuna kama umerudia hivi wimbo na kuna msanii hapa umefanya naye anaitwa Mariana.
Yeah.
Hizi zikoje?
Hiyo Njia Panda ni project tu ya nini, ilikuwa project ya watu fulani ya msimu wa nini wa Valentine.
Okay.
Walikuwa wanazirudia hizo track ya kwa hiyo na mimi nikapata bahati nikaambiwa nirudie. Kwa hiyo nikarudia nikafanya kama project yangu nikaifanya, alafu nikaachana nayo kwa sababu haikuwa project yangu mimi official. Ndio maana kuona hata nimepost wala nini.
Okay, na Okay, na hii shilingi ngapi?
Shilingi Ngapi pia ni ngoma yangu, lakini kwa bahati mbaya mzuri mimi mwenyewe pia niliikuta tu, nikamuuliza producer, vipi nimeona ngoma yangu kwenye blog fulani inakuwaje?
Ndio.
Yeye mwenyewe hajui na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, lakini ni kazi yangu na kuna watu wengi wamenifuata hata kunifanyia video na angalau naweza kufanya video nzuri, kwa hiyo naweza nikafanya video yake ikatoka muda wote, lakini sio official song.
Okay. Na nini mipango yako sasa kwa mwaka 2018?
Yeah. Na mipango mikubwa na plani kubwa mwaka 2018. Huu mwaka mzima nataka niumalize wote hapa hapa nyumbani. Nataka nihakikishe kwamba kila sehemu ya Tanzania wanajua kuna mtu anaitwa Marioo na anafanya hivi na vitu vyake hivi na hivi, kazi zake hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi nisiongope, nataka tu Tanzania nzima ijue Marioo ni nani kwanza, alafu kwa mwaka unaofuata tutajaribu kuangalia East Africa na vitu kama hivyo.
Okay, tunaona wasanii wengi sasa hivi wa Tanzania wana base sana kwenye lebo. Vipi kwa upande wako?
Mimi niko mwenyewe na hata management niliokuwa nayo ni management ambayo mimi ndio nimeitengeneza mwenyewe, nimeungana na nifani, nimemchukua, namwambia kaa hapa tufanye hivi na hivi, kaa hapa tufanye hivi na hivi na vitu kama hivyo. Kwa hata kama kuna kitu cha rebo, basi rebo inaweza ikawa yangu mimi mwenyewe ambayo ndo naanza hivi, watu wakisupport, wakinisupport vizuri na wanaona wananisupport vizuri, waendelee na moyo huu, naweza nikafungua rebo yangu pia mimi mwenyewe.
Okay, tumemuona Aslay alikuwa amesimama yeye kama yeye na akawa anatoa zile tunasema back to back, yani anaachia ngoma nyingi sana na zimemfanya awe juu zaidi. Kwa upande wako tunaona umeachia ngoma moja tu ambayo ina trend right now, lakini ni moja kwa muda mrefu. Ni kitu gani ambacho kinakufanya ukae muda mrefu kabla hujaachia ngoma nyingine?
Mimi sifikiri kwamba njia ya Aslay kutoa ngoma dabo dabo inaweza kumfaa kila mtu, ile ni njia yake.
Okay.
Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani niwe na njia zangu, watu wanizoe kwamba Marioo akitoa ngoma anakaa miezi fulani anatoa ngoma nyingine. Na nataka nikitoa ngoma yangu, kwa sababu kila ngoma yangu kama nilivyokuambia ni kali na watu wanatakiwa waelimike, waburudike kupitia ngoma, wapate muda waisikilize vizuri. Kwa hiyo natoa ngoma yangu, ikifika sehemu fulani nikiona kabisa imefika ninapotaka, natoa ngoma nyingine.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama eti kutoa ngoma double double inaweza kanifanya ikaniweka juu.
Okay.
Kwanza Aslay ni brother, Aslay kashafanya muziki akiwa kama solo artist, akaja kwenye kundi, katoka tena akaja kama solo artist na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye ameanza muziki zamani. Siwezi kupita kwenye njia zake, yeye ana njia zake na ana njia zangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi mfumo wangu ni huo, natoa ngoma, ikifika mahala pake natoa ngoma nyingine.
Okay. Kwenye ngoma ambazo unatarajia kuziachia mwaka 2018, tutarajie collaboration ngapi na wasanii wengine?
Kwa mwaka huu ambao nimepromise kuwa nataka nicheze na Tanzania kwanza, nchi nzima wajue, mpaka Mauyole huko Manjombe, Marufiji, mawapi wajue Marioo ni nani. Sasa hivi nitatengeneza kwanza ngoma za peke yangu, kwa sababu niliwaaminisha watu kuwa najua kuandika, lakini kaja nikaaminisha pia watu kwamba najua kuimba. Na vitu kama hivyo. Sasa hivi nataka niwaaminishe watu kwamba naweza kusimama mwenyewe.
Okay.
Sitaki kuonekana ile hii imeenda hivi kwa sababu kuna mtu fulani hivi hapa. Nataka nisimame mwenyewe watu waone uwezo wangu, alafu baadaye collaboration zitafuata.
Okay, na tutarajie ngoma ngapi sasa mpaka mwaka 2018 unakamilika?
Mpaka siku moja nakamilika, naweza nikatoa ngoma hata 4.
Okay. Na
Official song.
tumeona Dakugumu ina almost si chini ya miezi miwili, si ndio?
Audio nilitoa tarehe 13 mwezi wa kwanza.
Yani ni almost miezi miwili mitatu. Kwa hiyo tutarajie ngoma inayofuata itatoka mwezi wa ngapi?
Yeah. Ngoma inafanya natoka mwezi huu wa 4, mwanzo hapa, mwanzo wa 4. Nafikiri mwezi wa 4 tunauanza kesho au kesho kutwa. Kwenye wiki hii naweza nikafanya kitu.
Okay. Mimi nashukuru sana kwa time brother.
Yeah. Asante sana kaka.
Chukua time basi, piga story na wafuatiliaji wa Nurdinmohamed.blogspot.com, waeleze chochote ambacho unahitaji kuwaeleza.
Na kikubwa ni niwaombe tu support yao, na kwa sababu nimejipanga, naamini kabisa hamna mtu yoyote ambaye anaweza kajutia kunishabikia au kuwa mfani wangu damu. Kwa hiyo nachotaka kuwaambia kwamba sasa hivi tunajiandaa kutoa ngoma mpya, wakae tayari. Lakini kubwa niwashukuru sana kwa sababu audio yangu imepokea kiutu uzima, video kiutu uzima pia, na naamini nitaenda kwa mfumo huo, na kuna vitu vingi vingi vizuri vinakuja. Nawapenda wote.
Okay, tumalize na hii hapa.
Wow.
Ukiwa unatunga, tunajua kwamba Marioo ni mtunzi mzuri sana. Ukiwa unatunga nyimbo, Ukiachana na peni na daftari, ni kitu gani ambacho unakuwa unatamani sana kuwa nacho ambacho unahisi kwamba kinakurahisishia utunzi wako?
Kuna muda unaweza mkawa napenda karatasi naandika wimbo, lakini feeling kama inakuwa inapotea hivi.
Okay.
Nikiingia kidogo hata Instagram au nikichat na watu watatu, nitoke narudi tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo napendaga sana niwe na simu pia nikiwa naandika ngoma yangu.
Okay, kwa hiyo simu ndio inakufanya uwe comfortable sana kwenye hayo mambo.
Yeah.
Okay, mimi nashukuru sana brother.
Shukrani sana.
Yes, tulikuwa tunapiga story na msanii kutokea 255 Bongoland, namzungumzia MARIOO ambaye ni mtunzi mzuri sana kutokea Tanzania na ametunga nyimbo nyingi sana na vitu vingine kama hizo, lakini pia ameachia wimbo wake officially ambao ni audio pamoja na video unaokwenda kwa jina la Da Kugumu Kweli. Na kama umemsikiliza vizuri hapo, ametoa ahadi kwamba mwanzoni mwa mwezi wa 4 ataachia ngoma nyingine ambayo sasa itakuwa ndo ngoma yake ya pili officially. Je, una maoni gani kutokana na hiyo interview ambayo tumeifanya na MARIOO na hayo ambayo ameyazungumza MARIOO? Unaweza kudondosha comment yako kwenye comment box, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe karibu na story kali zinazo trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. Lakini pia unaweza kuzipata videos kali, audios kali pamoja na story kali zinazo trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram kupitia www.nurdinmohamed.blogspot.com. Usipitwe pia na videos kali. Cha msingi subscribe tu kwenye YouTube channel yetu. Pia unaweza kuungana nasi kupitia social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamedtz, lakini pia on Instagram kwa Nurdin_Mohamed TZ. Ulikuwa nami Nurdin Mohamed. Yes, kama ilivyo kawaida kusogeza zile stories zinazo trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia kukuletea zile exclusive interviews kutoka kwa wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania kutoka kwenye on trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com. Leo tuko live na msanii kutokea 255 Bongoland, namzungumzia mmiliki halali wa wimbo wa Da Kugumu ambaye anakwenda kwa jina la MARIOO. Tuko naye live right now. Karibu sana.
Asante sana, asante sana kaka, niambie.
Okay. Mimi namfahamu MARIOO kwenye nyimbo kama 5 hivi ambazo ni wimbo wa kwanza ni Bure, wa pili Da Kugumu, wa tatu Shilingapi, wa nne Njia Panda.
Poa.
Yes, hizo hapo ambazo nimezitaja. Upi kati ya nyimbo hizo ni wimbo wako wa kwanza kabisa kuufanya?
Ambao kufanya mimi ni Bure, nilikuwa wa kwanza kufanya, lakini wimbo wangu official ambao nimeurelease ni Da Kugumu peke yake. Huo ndio wimbo wangu official, na hata kwenye bio Instagram yangu ipo link ya video ya Bure.